Wasanii wenzangu na walezi wangu, unapomzungumza hapa mmoja mmoja, kila mtu ana historia yangu kwenye maisha yangu kwake. Kimzungumzia Muhogo Mchungu, ni mtu ambaye ana ramani. Unajua ramani ya sanaa sio lazima mtu afe ndio tuitangaze. Muhogo ni mtu ambaye alifungua milango ya sanaa. Muhogo ni mlezi wa sanaa. Lakini tunapozungumza tukifungua, siku Mwenyezi Mungu akitusaidia huko mbele, tukifungua vyuo vya sanaa ya uigizaji, tunatakiwa tumweke Muhogo kama mwalimu wa sanaa ya uigizaji vijijini, ndio awe headmaster. Ndio awe headmaster, kwa sababu hakuna mtu ambaye amefika level ya Muhogo Mchungu, bado sijaiona. Lakini tuna tabia ya kusubiri mtu afe tusifie. Bwana alikuwa kiboko, huyu alikuwa na mesali, alikuwa nini, mlimsaidia nini akiwa angali hai? Mlimpa connection akatibua, mlimpa mianja, mlimpa matangazo akafanya akaharibu. Tusipende sana kumtumia mtu akiwa hai kutokumpa sifa zake. Kimzungumzia Mama Enjoele, yeye na mmeo ndio ma MC wa kwanza Tanzania hii. Mama anapamba, baba MC. Harusi yako haiwezi kwenda bila MC Enjoele. Nataka kidogo nizungumzie wasifu wa watu wangu waliokuwepo hapa mbele. Zamani harusi haiwezi kwenda bila Enjoele. Haiwezi. The best wedding Enjoele MC. Best wedding. Mafyoko fyoko nje we Enjoele. Best wedding Enjoele MC. Hayo ndio maisha tuliokuwa nayo. Mdoe. Nataka tu niwaonyeshe picha kwamba watu waliokaa hapa sio wa uongo uongo. Mdoe ndio Mtanzania wa kwanza. Huwezi kutengeneza t-shirt pasipo Mdoe. Skin master, muongo hajawahi kutokea. Muongo, alafu sasa alikuwa master. Lile mashine lake la uongo uongo, ukiingia tu unakutana nalo. Anakuambia unaziona hizo. Skin master alikuwa hatari huyu mtu. Lakini ndio mtu ambaye anatoa maisha yake kwa ajili ya muziki wa dance. Anapambana, anajitoa na anatoa hela yake mfuko. Kuna muda namwangalia anasema tungepata watu 10 nchi kama akina Mdoe, muziki wa dance ungerudisha heshima kubwa mno. Nyoshi El Sadate, miaka ya nyuma niwanongoneze kuhusu Nyoshi. Kaimba kaimba, mimi nilikuwa na 10,000 yangu akanikuna. Kunikuna nikampelekea 10,000. Kumbe na yeye siku hiyo alikuwa nzara. Nzara ni te. Te ni una hela. Nzara yani kwamba una. Nikapeleka 10,000 yangu pale pale, Nyoshi akaniambia tajiri mfupi muongo. Mpaka leo mimi sina utajiri wowote, njaa yetu. Yaani history ya mimi na Nyoshi tukaja kuungana huko huko, mimi nafanya kazi FM Academia na twanga miaka hiyo, nabeba speaker na mimi nilikuwa zamani nilikuwa chawa. Nyoshi hata akivaa mapambo na mimi namsifia tu. Nyoshi leo balaa za peti, ananiita mimi peti. Peti ya mbali, yeye anavaga madiru, najua muongo ana lolote. Lakini Nyoshi mtu wangu. Andrew Sekedia mlezi wangu, nimeishi kwake, amenilea. Ni mtu ambaye kwenye maisha lazima uappreciate kila unachokipitia. Chiki mimi kwangu ni mwalimu.
Ndio binadamu pekee tunagombana kwa mwaka mara 400. Usiingilie. Usifanyaje? Usiingilie. Ni mtu nataka tu kuwaonyesha picha ya maisha kabla sijaingia kwenye takwimu ilivyo. Chiki ni mwalimu, amewafunza wengi, amewasaidia watu wengi, amewavusha wengi. Mchoma ni project ambayo haiishi, lakini utaikuta. Haiishi, lakini utaikuta. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye mambo ya watu, suluhishi na mambo mbalimbali. Mwenyezi Mungu akuweke. Mzee Mbembe mimi kwangu ni mzee wangu, baba. Mimi kila nikipata tatizo Mzee Mbembe ndo msoma dua. Dua nyingine najua kabisa ananidanganya. Anasikitika na ala, tunasikia naambia acha mambo yako bwana. Siku nyingine anakupigia simu, unataka dua? Jamani, sina hata tatizo, dua. Kwa hiyo mzee wangu kama Ade Ali Choki, huyu ni pacha wangu. Ali tumetoka mbali sana. Na ndani ya moyo wangu anajua nampenda. Ni mtu ambaye ni msaada, ni rafiki, ni mtu ambaye sisemi mengi, lakini tunapozungumzia mziki wa dance huwezi kumwacha Nyoshi, huwezi kumwacha Ali. Kwa Kongo Nyoshi, kwa Watanzania Ali ndo ametufanya sisi tuwe wajinga. Ali kila saa unawaza wana uzinduzi Twanga anaingia na nini Ali Choki? Ilifikia wakati akaita mpaka kiatu kinaitwa Choki, si ndio? Mungu muongo. Kwao pale Kibaha pale, mimi rafiki yangu nimeenda nimemzika babake pale yangu. Wakati huo sana mpenda Ali, yani ndo nyama yao was me. Ali kafiwa na babake akilia na mimi nalia. Kwa hiyo kwenye maisha haya nimetaka tu niwaonyeshe hawa watu wapo huko akina Samofi, wapo huko akina Maya, wapo huko akina Mary na wengine wengi. Hiyo it is my family. Familia yangu. Mimi kwenye sanaa ya Tanzania sitaki kujisifia. Nyinyi wote ni mashahidi. Nitasifiwa siku nikiwa nimefumba macho. Lakini mimi Steven Whiton Mengele ni the power. The power. Mimi ni chokoraa wa matatizo ya watu. Mimi ni chokoraa kwenye shida na raha. Unaweza usinione sana kwenye harusi, lakini utaniona sana kwenye shida zako. Umwa, umia, tutakuwa pamoja. Mimi nikiona simu ya Chiki tunajua kuna mgonjwa. Kuna mtu amekufa hapa. Najua tu kuna simu mimi nikizipokea na zisiite mchana. Najua zikiita mchana hamna tatizo. Zikianza kuita saa mbili mbili saa tatu usiku kusikia, bwana, najua Chiki ana tatizo hapa. Pale pale nasema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Haya, hayo yalikuwa dodoso dodoso, au sio bwana? Ndugu zangu, nimewaita hapa kesho na jambo. Na jambo lenyewe linatuhusu wote mpaka nyinyi waandishi wa habari. Maana nimegusa kila sekta. Mnatambua, mnajua kwamba tulikuwa na wapiga picha wazuri, tulikuwa na waandishi wa habari wazuri, tulikuwa na wacheza movie wazuri, tulikuwa na waimba taarabu wazuri, tulikuwa na wacheza mpira wazuri, tulikuwa na waigizaji wazuri, tulikuwa na wanamuziki wa dansi wazuri. Nani ambaye anaijua kesho? Nani anajua maamuzi ya Mwenyezi Mungu? Nani anatambua kesho ataamka? Nani anatambua kesho atapata hela? Nani anatambua uhai wake? Yote hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeona kesho tufanye ibada maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu wacheza mpira, Ndugu zetu waimba taarabu, ndugu zetu waimba mziki wa dansi, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu waimba kwaya, ndugu zetu wachoraji, wanariadha, tuwakumbuke pale Leaders kwa kusoma dua, kula pamoja, kunywa pamoja na kusikiza miziki ya Injili na wanamziki wa dansi kama mnavyoona hapa wakina Nyoshi, watawakumbuka kina Malu Stonch, wakina Ndanda Kosovo, tuko pale na bendi live inapiga pale, kukumbuka watu ambao tulikuwa nao kwenye maisha yetu. Namba zao za simu hatujazifuta, zipo bado, lakini hawapo duniani. Sisi tuko juu yao, tunatembea, wenyewe wamelala chini. Hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Angali tuko hapa mbele, hatujui nani atatangulia. Angali mpo huko, hatujui nani atatangulia. Huwa naongea vijana wote wa nchi hii, kama umezaliwa kwenye taifa linaloitwa Tanzania, jiheshimu. Mungu amekupa nafasi ya kuishi kwenye taifa lenye upendo, mshikamano, amani, utulivu na weredi. Taifa letu lina weredi. Unapokwenda katika mataifa mengine, ukiulizwa unatoka wapi, ukisema unatoka Tanzania, wana respect, kwa sababu taifa letu ndio chanzo cha mataifa mengine kupata uhuru. Ni taifa la Tanzania ndio chanzo cha mataifa mengine kupata uhuru, sio taifa lingine, ni taifa la Tanzania. Kwa hiyo kila kijana wa Tanzania akumbuke Mungu amemtishwa mzigo kichwani unaoitwa Tanzania. Kama umetishwa mzigo na Mwenyezi Mungu unaoitwa Tanzania, hakikisha unautua ili upate baraka ya kesho na kesho kutwa, na wewe uje uombewe dua. Unautua kwa amani mzigo ule, haujamwaga damu, haujamwaga maji uliopewa, haujamwaga chakula ulichopewa, unautua ili wengine na kizazi kijacho kije kula chakula kinachoitwa Tanzania. Sasa sisi ni wajibu wetu, mimi na wewe Mtanzania, ni wajibu wetu kulinda amani ya taifa letu. Sisi ni wajibu wetu, mimi na wewe Mtanzania mwenzangu, kuwakumbuka wenzetu waliotangulia mbele ya haki, waliokuwa na mashiko na wasiokuwa na mashiko, lakini waliishi katika taifa linaloitwa Tanzania. Mimi na wewe tuna wajibu, mimi na wewe tuna wajibu wa kuwa watulivu na kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha nchi yetu inasogea mbele, hairudi nyuma. Niwaombe, kama uliguswa na msanii yoyote yule, MCD, Kanumba, Abuse Mwando, Waziri Sonyo, Steve 2K, John Mjema, Sajuki, wapo vijana wengi sana wameondoka, Marehemu Kipala wapo, King Majuto wapo, tulikuwa nao, leo wamelala, wamegeuka kuwa udongo. Sisi tunawakanyaga juu, tunapita, na sisi itafika muda kizazi kinachokuja kitatukanyaga sisi, tutakuwa marehemu. Tutakumbukwa na nani bila kutengeneza muktasari mzuri wa kuwakumbuka watu waliofanya vizuri katika taifa hili? Lazima tuwe na utaratibu wa kuwakumbuka watu, aidha waliwafurahisha Watanzania kupitia vipaji vyao, au aidha walizifanya familia ziwe na furaha. Leo ukimzungumzia Mzee Kwagu hakuna mtu asimjua. Jongo hakuna mtu asimjua. Bibi Ambiliki hakuna mtu asimjua. Waziri Sonyo hakuna mtu asimjua. Ukimzungumzia Steve 2K hakuna mtu asimjua. Ni kwa sababu watu ambao wamelifanya taifa hili lipate furaha. Na furaha namba moja katika taifa hili ni burudani. Furaha namba moja, sio siasa. Sio siasa. Siasa ni matatizo ya akili yanayotufanya sisi wote tufikirie kesho yetu ni nini kutokana na matakwa ya watu. Lakini burudani ni jambo linalotufanya kupunguza nini? Miemko. Leo hii msanii Unaweza kumuita nani huyu? Ah, chiki huyo msanii huyo. Anajulikana katika jina na lafuzi ya kihuni. Lakini msanii huyu huyu ukija wakati ambao nchi na watu wanahitaji furaha, haitwi tena msanii. Anapigiwa simu, anaitwa kama mburudishaji mwenye kipaji na anathaminiwa. Bado neno la usanii bado watu wanalitumia kama wahuni wahuni hivi. Ndio maana linatumika hata kwenye masiasa huko, utasikia huyo msanii huyo. Tuombe ifike mahali msanii ni kioo cha jamii. Msanii sio muuni. Msanii ni mtu ambaye ana familia inakula kupitia sanaa yake. Anatuma ujumbe kwenye jamii ya Watanzania. Na ujumbe una aina mbili. Ujumbe unaweza ukarekebisha familia au ukatibua familia. Huyo ni msanii ambaye anatibu maradhi ya watu wenye msongamano wa maisha. Huyo ni msanii. Msanii ni mtu ambaye anathaminika, na ndio maana nchi za kwetu mbali huko, mimi nimeishi Ulaya, nyie bado. Mimi nimekaa ma Norway, ma Hong Kong, ma Johannesburg huko, ma Indonesia, nyie mlikuwa bado wadogo. Mwaka 92 mimi nilikuwa ma New York. Nilikuwa New York huko 92 hiyo. Wakati huo wanamuziki wa New York wakina MC Hammer. MC Hammer. Wakina Dabrat. Wananiuliza mimi, Steve, Tanzania, are you real? Naambia real. Wananiuliza wale, unajua kule mtoni lazima ushake. Are you nigga? Naambia nigga. Unaambia Steve nigga, unaambia nigga. Yeah, what's up? Unaambia what's up, eh? Mimi yani hapa tu basi nimezaliwa Bongo, lakini mimi nigga. Mimi nigga. Steve, are you ready? I'm ready. Ready haitwi ready, ile inaitwa ready. Really haitwi really, inaitwa really. Lazima umeng'enye kidogo ulimi kama umefanyaje? Unang'ata hivi baba. Unaweka ile. Mimi Ulaya kule watu endorsement ya wenzetu nchi za nje, endorsement ya kwanza ya Marekani ni kulinda taifa lao. Wamefanikiwa kwenye hilo. Endorsement ya kwanza za nchi zote za Ulaya ni raia wa Ulaya kulinda nini? Nchi zao. Wanakuwa wana bondi na taifa lao. Unapozungumza kwenye kulipa kodi wako serious. Unapozungumza kwenye ajira wako serious. Unapozungumza ubabaishaji, wanalinda heshima ya nchi yao. Na hiyo ndio tunaitaka Tanzania, ya kulinda heshima ambayo Mungu ametupa, thamani ametupa Mwenyezi Mungu, kulinda heshima. Na ndio maana tunaenda kukumbukana kwa ajili ya kulinda nini? Heshima ya taifa letu. Na hii ya kesho nimeita watu mbalimbali. Nimeita watu mbalimbali. Nimwambia njoeni tufanye ibada. Njoeni tumshukuru Mungu kwa watu waliotupa na wakafanya vizuri katika industry zote. Kina Mafisango walifanya vizuri. Walifanya vizuri. Tumewaita watu wote leaders kuanzia asubuhi pale masupu nini, au sio bana? Saa 4 hivi inapigwa ibada pale, watu wanasikitika na Allah. Watu wanasikitika na Allah. Au sio bana? Waandishi wetu wa habari walikuwa kwa kina Nyaisanga hapo, wako wapi? Wako wapi? Walikuwa kwa kina Misanya Bingi. Wako wapi? Lazima tuwe na taifa ambalo linawakumbuka watu wao, linaheshimu vipaji vyao. Alikuwa yule mtoto yule anaitwa, tulimzika Mbeya, Masogange. Juzi tukamzika mtoto mmoja wa Miradi, anaitwa nani yule? Zuchi. Zuchi mdogo tu. Zuchi mdogo tu. Juzi naambiwa baada Zuchi kufa, mamake naye akafa, bibi naye akafa. Ona maisha yalivyo. Sisi ni vijana tunategemeana na tunategemewa na familia. Sanaa yetu ndio maisha yetu.
Uwe mwandishi wa habari, uwe mcheza mpira, uwe mwigizaji, uwe musician, ni watu wa kuwathamini sana. Hawa wanahitaji kupewa dhamana kubwa ya heshima tu, maana wanalifariji taifa. Tulipotoka na tulipo sasa ni faraja kwa taifa letu. Tuwapongeze viongozi wetu, tuwapongeze ndugu jamaa na marafiki. Sisi Tanzania ndio nchi peke yake jirani unamuita ndugu yako, ndio nchi peke yake jirani unamuita ndugu yako, ndio nchi peke yake Afrika. Kuna sehemu mtu anakaa hata jirani yake hamjui. Kuna nchi hizo jirani yake hamjui, vizungu tu, watoto you know, you know, you know, you know. Sisi ndio peke yake jirani umekula. Taifa la Tanzania ndio nchi peke yake huna hela, ukienda baa unarudi umelewa. Ndio nchi peke yake huna hela, unaenda baa ukirudi umefanyaje? Umelewa. Taifa la Tanzania ndio nchi pekee unaenda kumtajia matatizo mtu ambaye humjui na anakusaidia. Humjui na anafanyaje? Anakusaidia. Na kama asipokusaidia anakupa ahadi. Ndio nchi peke yake. Haya mambo lazima yawe yanaelezwa kwenye jamii. Taifa la Tanzania ndio nchi pekee, ndio nchi pekee mkikaa baa muulizani wewe kabila gani? Mnaulizana bwana, hiyo wewe hicho kinywaji unakiweza hicho? Hicho cha kina asubuhi hangover iko. Ndio nchi pekee. Hiyo inapatikana Tanzania peke yake. Ndio nchi pekee tumeamua kuwakumbuka watu waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu tuna amani na utulivu wa taifa letu. Ndio nchi pekee ambayo tumeamua kwenda kuwakumbuka hawa. Hawa wote nyinyi ni mashahidi, tulikuwa nao na nyinyi wengine namba zao mnazo. Leo wamelala. Tutawakumbuka hawa kwa vibao vilivyowekwa kwenye makaburi yao. Sio sawa. Kwa hiyo kesho Leaders Club pale tutawakumbuka kwa vipaji vyao, tutawakumbuka kwa kuwaombea dua, choma ubani kidogo, tutawakumbuka kwa misa. Pale watakuwepo mashehe mnaowapenda nyinyi wote wale. Sitaki kuwataja hapo, kesho kutakuwa kuna surprise kubwa sana pale Leaders. Mashehe wote mnaowajua nyinyi watakuwepo. Kesho kutakuwa na wachungaji maarufu wote watakuwepo Leaders. Lakini kesho wasanii wote, mabendi yote, watu wa ngumi, ndio maana yuko hapa Mama Njowere, ana taasisi kubwa sana. Yupo Muogo, atawahimiza wazee wenzake wawepo. Yupo Skin Master, yuko Nyoshi, yuko sasa hivi hapa nchi yetu. Zamani ukimuita mkongo aje kwenye shughuli hivi, aje. Lakini Nyoshi ana watoto 12 kazaa na dada zetu. Unamwepuka huko. 17. Wewe bwana, wewe umezaa temperature. Ana watoto 17. Huyu haepukiki, huyu ni Mtanzania. Kwa sababu leo ukimfukuza huyu, wale watoto 17 wanaenda kuwa nani ombaomba. Lakini kwa kuwa wana baba strong.